Anzi leo simalizi kesho.
Umeimba vibaya. Nilikuwepo, nitakuwepo, sifanyi leo niwache kesho.
Hey.
Niipo nitakuwepo.
Ah, SUSUMILA.
Eh, au sio?
Jina halisi lenye ni Yusuf Kombo. Mambo vipi kaka?
Ah, safi sana wewe.
Uko freshi?
Mimi niko poa.
Bwana, karibu ndani ya Msenangu FM. Hii ni Msenangu Exclusive. Mimi hapa naitwa Lemi Lito Sogo. He.
Mhm.
Na kwanza nikupe kongole mzee wa kazi kwa bidii, juhudi unazozipiga daily. Siku hizo nakuita jamaa la maremix. Ukisikia neno kama hili unasikiaje wewe?
Shukran sana. Shukran sana.
Eh?
Nafurahia kwa sababu sinamaanisha bado nafuatilia.
Mm.
Eh, kama angekuwa wafuatilia wangejua.
Okay. Susu, leo hii bwana kuna mtoto mzuri wa kike lakini ni bubu.
Eh. Ehe. Ehe.
Na mambo muombe tendo la ndoa, ungemwombaje?
Mm. Niombe tayari hivyo ghafla ghafla.
Na ni bubu wamwombaje?
Itakuja hapo, nitakuwa creative.
Ah, sasa hivi.
Siwezi fikiria but najua, unajua mwanaume waga hawezi kosa mbinu.
Kwa hiyo wafanyaje?
Nitajua vile nitafanya.
Sasa hivi nataka unionyeshe kitu gani Eh?
Twende mbele.
Ah, lazima huyu nijibu vizuri mzee.
Hiyo tutaelewana mimi naye.
Bubu huyu.
Wewe nitafutie ninio demu bubu alafu utajua. Wewe utaona. Sasa wewe nitafutie alafu uchukue video utaona.
Aba. Aba.
Hiyo ni ya vitendo, hakuna kutoa sauti hapo.
Bwana, kati ya sigara na bangi ipi na madhara makubwa sana?
Sigara.
SUSUMILA, kati ya sigara na bangi ipi na madhara makubwa sana?
Mm. Sigara.
Kwa nini sio bangi?
Sigara wametuwekea paka picha pale, meno yameoza sijui nini mapafu yale yanaitwa nini yale yameharibika haribika, lakini sijaona matangazo ya kuhusu bangi wakatuonyesha kwa picha maneno.
Mm. Mm.
Kwanza bangi hatujui hata yauzwa wapi.
Mm.
Sasa ingekuwa yauzwa mahali at least tungejua madhara yake na vitu kama hivyo, but madhara ya sigara nayajua, ya bangi siyajui kwa sababu sija ya experience.
Mm. Leo hii ungekuwa rais, kati ya hiyo bangi, muguka na mnazi, ni kitu gani ungekihalalisha ikawa kitu cha kihalali kabisa?
Mnazi kwa sababu natural.
Mm. Mnazi. Bro, ushailia kwa sababu ya mapenzi?
Sidhani. Sasa nilikuwa nini yani haswa?
Eh? Mapenzi tu.
Mapenzi yani katika ango gani yani nimeacha.
Umeachwa, ushaachwa. Eh.
Sasa si ukiniacha si ndio vizuri kwa sababu kuna wengine wampanga na foleni huko nyuma.
Hebu nataka uniambie bro, ni siku gani ushaikosa pesa kabisa pa ukasikia kujuta kabisa?
Siwezi juta kukosa pesa.
Mm.
But kukosa pesa every now and then nakosaga pesa.
Mm.
Though mimi naamini katika kuinvest na watu. Niko na watu ambao nikikwama kabisa, najua nikituma message inajibu na hela.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So siko vibaya sana, but kukosa pesa ni kitu cha kawaida.
Mm. Okay.
Yeah.
Msanii yuko kwenye jukwaa ama kwenye stage, alafu kwa bahati mbaya producer wake anampa kama flash disk, alafu angushe mipira ya kondomu, mtaani wanaita CD. Wewe kama msanii uko pale kwenye jukwaa, utafanyaje kitu cha kwanza?
Nitafanyaje? Kwanza nitacheka kwa sababu gani? Si inachekesha, alafu nitachukua, alafu nitapatia watu kwa sababu najua katika wale mashabiki kuna wengine wataenda hatarisha maisha yao after show.
Mm. Mm.
So at least wakienda wakiwa wanafanya wakienda wanapiga show zao wawe responsible, wajilinde ama wajilinde wao na wapenzi wao.
Mm. Mm. Si kitendo cha aibu hiyo.
Sioni kama ni kitu kibaya kwa sababu inamaanisha ule manager wangu anajipenda na anajilinda.
Mm.
Afanyage mambo ovyo ovyo hivyo, jinga jingi.
Mm. Okay.
Yes.
Sasa hivi kuna kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Kilifi. Kuna Mung'aro, kuna Aisha Jumwa, kuna George Kithi. Kati hawa watatu, nadhani wewe yupi ana nafasi kubwa kuweza kushinda kile kiti?
Kwa sasa bado ni Mung'aro. Yeah.
Kwa hivyo ungempigia Mung'aro tu kiukweli.
Yes. Unajua mimi wanaamini mtu akitaka kitu anafaa kuonyesha anakitaka.
Mm.
Hao ambao umenitajia bado kama Aisha Jumwa ni waziri, so sioni akijipigia debe kuhusiana na gavana kwa sababu yuko kazini tayari.
Mm. Mm.
Huyu mwingine George Kithi, I think yuko na potential lakini bado hajaonyesha kama anakitaka ukweli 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 kabisa.
Mm.
Yeah.
Okay, kuna harusi ya Amur Baby hapa na kuna harusi pia ya Kidis na pia kuna harusi ya Kelechi. Au mambo uchague uende moja kati ya hizi. Ni gani ungeenda?
Nitaenda Kidis kwa sababu sijawahi akioa. Sasa wengine washaoa. So huyu atakuwa ni yake ya kwanza ile ambayo pengine tunajua, pengine kuna zingine za siri pengine, lakini hawa wawili Kelechi na Murisi wameshafanya harusi nini na nini, so it will not be a new thing kwa sababu tushaona.
Mm. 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 Mm.
Huyu mwingine ningetaka kuona yake ya kwanza ingekuwaje kwaje, kama itakuwaje.
Mm. Bifu za wasanii zinajenga ama zinabomoa?
Inategemea
Na nini?
ni za kibiashara ama ni za Hivi hivi tu bila kueleweka nini na nini. Yeah.
Okay. Producer gani unamkubali kati ya Shirko na J Crack?
Crack kama kawa.
Bwana, mimi nasema asante sana Susumila kwa kuwa ndani ya Msenangu Exclusive. Mimi nakutakia kila laheri. Salimia J Crack sana.
Pamoja sana. Shukran.
Bless sana.
Au sio?